الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada sallallahu alaihi wasallam mtume wetu Muhammad afdalu salatu wa atamu taslim. Naendelea darsa yetu katika kitabu Tauhid, na leo tunaangalia babu ma jaa fi himayati nabii sallallahu alaihi wasallam, yale yaliyokuja katika kuhami kwake mtume sallallahu alaihi wasallam, hima tauhid, kuihami tauhidi, wasaddihi turuqu shirki, na kuziziba kwake zile njia za shiriki za kumshirikisha Allah, kuziziba njia za ushirikina. Yani yaliyokuja katika mtume jinsi gani alivyoihami tauhidi na kuziba zile njia ambazo zinapelekea kumshirikisha Allah. Akizipita binadamu anamshirikisha Allah, kazitumia hivyo kuziziba. Anasema an Abdullah ibn Shukhairi, kutoka Abdullah ibn Shukhairi radhiallahu anhu qal, amesema intalaqtu, niliondoka mimi fi wafdi Bani Amir, fi wafdi ibn Amir, Bani Amir, katika ujumbe uliokuja wa Bani Amir ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani yeye kafuatana na huo ujumbe wa Bani Amir kwenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqulna, tukasema kumwambia Mtume, anta sayyiduna, wewe ni sayyidi wetu, yani bwana wetu. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sayyidu Allahu tabaraka wa taala, sayyidu ni Allah tabaraka wa taala, yeye ndiye bwana, sio mimi. Kwa hiyo hapa Mtume amezuia kushirikishwa yeye na Allah, hakutaka kufanya sayyid, wakati sayyid ni sifa ya Allah, sio sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kuna baadhi ya watu wanasema sayyidina sayyidina, sijui wapi anachukua hiyo bwana kalamu. Hii kalamu Allah hichi Mtume shakataa siitwe sayyid, sayyid ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo akasema sayyidu huwa Allahu tabaraka wa taala, sayyid ni yeye Allah tabaraka wa taala, yeye ndiye bwana. Kulna, tukasema wa afdaluna fadlan, tukasema na bora mbora wetu kwa ubora hasa, wa adhamuna tulan, na ni mkubwa wetu kwa urefu. Faqal, akasema Mtume tena sallallahu alaihi wasallam, qulu biqaulikum, semeni maneno yenu, au baadhi qaulikum, au kasema baadhi, semeni baadhi ya maneno yenu. Wala yastajiriannakum ash-shaytan, asije akakuchocheeni nyie sheitani mkaja mkaingia katika shirki. Haya maneno mnayosema haya, asije akakufanyia uteremko tu sheitani akakupelekeni mpaka mkafika kufikia katika shirki kwa haya maneno mnayosema. Wanasema qulu qawlakum au baadhi qawlikum, semeni baadhi ya maneno yenu, lakini la yastajiriannakum shaitan, asije akakutelezesheni akakupelekesheni sheitani mpaka mkaingia katika shirki. Hii hadithi rawahu Abu Daudi bisanadin jayyid, kwa isnadi ambayo ni jayyid, ni nzuri. Kwa hiyo Mtume swalla sallam hapa anahami hema tauhidi na kuziba njia za shirki. Hizi zote ni turku shirki hizi, kama mwenyewe alivyosema, qulu abdullahi wa rasuluhu, semeni tu mja wa Allah na mtume wake, basi sio tena maneno mengine yote ya kumsifu haya nini. Si nyinyi watu wa Maulid mnasema mnamsifu mtume, nani kwambia ni msifu? Wa an Anas, na ipokea hadithi nyingine kutoka Anas radhiallahu anhu, anna nasa qalu, anasema hakika watu walisema kumwambia mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ya khairana, ewe mbora wetu, wa ibn khairana, wa ibn khairina, na mtoto wa mbora wetu, wa sayyidana wa ibn sayyidina, na ndiye bwana wetu na mtoto wa bwana wetu. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayuha nnas, ya ayuha nnas, qulu biqawlikum wala yastahawiyannakum shaitan, semeni maneno yenu.
Wala asije akakufanyieni mchezo sheitani akakupelekeeni kwenda kusema yasiyokuwa na maana. Ana Muhammadun abdullahi wa rasuluhu, mimi ni Muhammadi mja wa Allah na mtume wake. Wama uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati, sipendi kabisa muninyanyue zaidi ya daraja yangu alonipa Allah tabaraka wa taala, sitaki. Allati, daraja ambayo anzalani lahu azza wa jalla, ameniweka daraja hiyo mimi Allah azza wa jalla, sitaki muninyanyue kutoka hapo. Kwa hiyo haya maneno mnayosema mimi siyapendi, sipendi kunifanya hivyo. Niiteni mimi Muhammad bin Abdullahi wa Abdullahi Muhammadu Abdullahi wa rasuluhu, ni Muhammad mja wa Allah na ni mtume wake. Ma uhibbu an tarfa'uni, sipendi muninyanyue fauqa manzilati, zaidi ya daraja yangu, allati anzalani lahu, ambayo ameniteremka nimeweka daraja hiyo Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hizi zote Mtume sallallahu alaihi wasallam anazuia, anaihami tauhidi na anaziba njia za shirki za kumshirikisha Allah tabaraka taala. Hataki kabisa kumshirikisha na Allah. Hadithi rawahu Nasai, amepokea Imam Nasai, amesimulia yeye bisanadin jayyid, kwa isnadi ambayo ni jayyid katika Sunan Nasai ipo hii hadithi. Anasema DARSA hii fihi masail, ndani yake kuna masail mengi tu. Alula, la mwanzo, tahdhiru nnasi min alghuluwi, matahadharisho ya watu, yani matahadharisho, kuhadharisha watu kutokana na ghuluu. Ghuluu ni kuchupa mipaka katika kumsifu mja wa Allah mpaka ukachupa mipaka ukafikisha katika kumpa sifa ambayo hastahiki kupewa. Kwa hiyo Mtume katahadharisha hapa. Athania ma yanbaghi an yaqula man qila lahu anta sayyiduna, haitakikani kabisa kusema kwa yule ambaye anayesema kumwambia anta sayyiduna, haitakii kusema hivyo, kumwambia wewe ndiye bwana wetu, haitakii kusema hivyo. Athalitha, la tatu, qauluhu, tamko lake aliposema la yastajriyannakum shaitanu, asije akaja akakuchezeeni akakupeterezesheni shaitani, maa annahum law lam yaqulu illa haqqa, pamoja na kwamba wao hawakusema isipokuwa wasema haki bali, lakini kawaambia hivyo, asije akakuchezeni sheitani. Kwa sababu alipoambia Mtume swalla sallam maneno hayo, sio kwamba walisema neno baya, hawakusema neno baya, walisema tu waqulna anta afdhaluna wa a'dhamuna tulan, kusema mbora wetu Mtume sio kosa, na ni mbora wetu kivile vile kiurefu si kosa, lakini kahadharisha la yasjiriyannakum shaitan, asije akakutelezesheni shaitani, maanahum, pamoja na kwamba wao hawa lam yaqulu illa alhaq, hawakusema isipokuwa haki. Arabia, jambo la nne tulojifunza, anasema kauluhu, tamko lake aliposema Mtume swalla sallam, ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati, sitaki muninyanyue zaidi ya daraja yangu ambayo anzalani Allahu azza wa jalla, ameniteremsha katika daraja hiyo Allah azza wa jalla. Hii tahdhiri ya Mtume swalla sallam, himayatu Rasulullah tauhid wa saddihani turuqi shirki, yani kuihami kwake Mtume swalla sallam tauhidi na kuziba kwake njia za kupeka kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Hadha, na kesho insha Allah tutakuja kusoma darasa nyingine ambayo anasema ma jaa fi qawli llahi taala wama qadarullaha haqqa qadrihi. Hadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.